Yes, kwa majina naitwa Danto MusicTz, ni mjasiriamali na pia ni mwanamuziki. Hapa ni Nyanyembe Mbalamaziwa, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa, nchi ya Tanzania. Na hili ni bwawa ambalo ni la kisasa kabisa. Hii bwawa ni tunafuga samaki wa kuzaliana, kwa sababu kuna bwawa jingine ambalo nitaenda kuwaonesha pale muda sio mrefu. Ile ni bwawa ambalo linafugwa samaki wa biashara tu. Kwenye hili bwawa la kuzaliana hapa kunaona kuna kaneti kadogo haka hapa ni kwa ajili ya samaki wadogo ambao tumewawekea chakula hapo, kwa sababu hapa nimeweka samaki kidogo wachache tofauti na kule. Hapa ili wapate chakula kidogo wanahitaji wapate chakula kwa wakati. Kwa hiyo ukiumwaga chakula sehemu yoyote wanashindwa kupata chakula kwa muda unaostahili. Kwa hiyo hapa nimewawekea hapa na nimewaweka humu ili wapate chakula kwa muda, ili wapate chakula.
Muda wa mwezi mmoja.
Na baada ya hapo ni na kuonesha huku ambapo huku ndipo kuna ndugu mtazamaji, hili ni bwawa ambalo limetumia mpaka linakamilika ni kama 1,500,000 tu, kwa sababu kuna kupiga lipu, kuna kuchimba, kufanya maji yapite na vitu vingine. Karibu huku na samaki kidogo wanacheza cheza, lakini kwa hali yenyewe. Hili ni bwawa mama kabisa ambalo ndo bwawa la kwanza kabla ya lile ambalo nimetoka kuonyesha mtazamaji. Hili bwawa lina samaki 2000 ambao ni samaki aina ya kambale, na hawa samaki wanauzwa kilo moja 8,000 kwa mnunuzi ambaye anakuja hapa shambani. Na hawa samaki natarajia baada ya miezi 6-7 kuwauza. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nataka nikuoneshe kwamba baada ya kutoka hapo tukahamia pale, kwa sababu hapa ndipo palikuwa pa kwanza, na pia hapa palikuwa pa kwanza, hapakuwa na gharama nyingi sana, kwa sababu tulitumia mambo ya natural ya kawaida. Tulitumia nani chini kapeti na iloni ile kwa ajili ya kuzuia maji yasitoke yasishuke chini, na pia tukamwaga maji, tukaweka samadi ile kwa ajili ya kusababisha maji yanakuwa na rangi nyeusi nyeusi na ukijani. Hiyo ni kwa ajili ya rutuba ya samaki. Lakini pia kuna samaki wanacheza cheza pale. Lakini pia baada ya hapo ndo tukahamia kule, kwa sababu kule pia ni sehemu ambayo tunahitaji kufuga. Hapa hapo samaki dume. Samaki dume ni kwa ajili ya biashara tu, na hiyo biashara ni kwa ajili ya watu wananunua mahotelini na wengine wananunua wapi na wapi. Hii ni kwa ajili ya biashara, wako 2000 hapa. Lakini kule tunatarajia kufuga samaki wengi zaidi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayemtazama sasa hivi, ni kwamba hawa samaki ni kwa ajili ya biashara, lakini wale pale watakuwa na vifaranga ni samaki wa kuzaliana ambao watakuwa na vifaranga, watakuwa na samaki wa kuwauza mmoja mmoja na kuwauza kwa kilo pia. Kwa hiyo soon, muda sio mrefu sana, tutakuwa tuna samaki ambao tutakuwa tunawauza kawaida wa vifaranga. Kwa mtu atakayekuwa anahitaji vifaranga, nitaweka namba zangu za simu, na kwa mtu atakayehitaji pia manunuzi ya samaki ambayo yuko tayari, kwa samaki wakubwa ambao wako tayari, kilo moja ni 8,000. Lakini pia nafikiri kwa leo niishie hapo. Next nitakuja kuwaonesha kwamba samaki wamefikia wapi na inakuwa vipi. Lakini hapa wana miezi kama mitatu tu ili waweze kutoka na kuendelea kuuzwa. Kwa hiyo nitaweka namba zangu za simu, niwakaribishe wote kabisa. Karibuni sana. Asanteni sana.